Mtazamaji ambaye unatizama kipindi hichi maalumu, kipindi cha maonyesho ya Nane Nane kutoka hapa katika viwanja vya John Mwakangale jijini Mbeya, ambako maonyesho ya Nane Nane kitaifa mwaka huu 2023 yanafanyika hapa. Hivi sasa basi tumefika hapa zilipojipanga taasisi za Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Tumefika hapa mahususi kabisa ili tutembelee Chuo cha Taifa cha Usafirishaji. Kama unavyofahamu kwamba wao wamekuwa wakibuni kwa kushirikiana na wanafunzi wao zana mbalimbali au mashine mbalimbali ambazo zinamsaidia mkulima, mfugaji pamoja na mvuvi katika kuhakikisha kwamba shughuli zao hizo za kilimo, mifugo pamoja na uvuvi zinakuwa rahisi. Lakini wameenda mbele zaidi, wamekuwa wakibuni mashine ambazo zinawasaidia wajasiriamali ambao wamekuwa wakisindika mazao ya kilimo, mifugo pamoja na uvuvi. Nikukaribishe basi uwe na mimi katika banda lao. Tunaenda basi kuzungumza. Hawa ni wanafunzi ambao wanahitimu digrii zao za uhandisi wa mitambo, lakini uhandisi wa magari na uhandisi wa vitu mbalimbali. Wameamua kubuni mashine mahususi kabisa kwa ajili ya kuwasaidia wakulima, wafugaji pamoja na wavuvi. Jina langu naitwa Xavier Kapinga, karibu uungane nami.
Katika mwaka wangu wa mwisho wa masomo nimekuja na ubunifu wa mashine ya kuchakata chakula cha mifugo kama moja ya challenge ambayo nimeiona katika jamii inayotuzunguka, kutokana na kwamba mashine nyingi ambazo zipo katika jamii inayotuzunguka zinafanya kazi moja, ambayo niliona kwamba inawasababishia wakulima wengi kuwa na mashine zaidi ya moja, ambayo pia inawapelekea wenyewe kutumia gharama kubwa ya uendeshaji. Mashine hii yangu ambayo nimeibuni inaenda kuwasaidia wakulima pamoja na wafugaji katika uzalishaji wao, kwa sababu watatumia gharama ndogo na pia watatumia muda mchache, kwa sababu inafanya kazi mbili ambayo ni kuchakata chakula cha mifugo, nafaka pamoja na kukatakata majani kwa wakati mmoja. Nafaka ambazo zinachakatwa katika mashine yangu ni pamoja na mashudu, chokaa ya kuku, mifupa ambayo mifupa hiyo inatakiwa uichemshe ili kuweza kuifanya iwe soft na mashine iweze kuitangatanga. Pia kuna mahindi ambayo ni moja ya chakula ambacho kinaweza kikapondapondwa na mifugo yote ikakitumia. Pia unaweza ukatumia ukachanganya chakula zaidi ya kimoja katika sehemu moja wapo, labda kwenye ndoo, then ukakitia katika mashine kuweza kukiburuza kupata mchanganyiko ambao utasagwa kwa pamoja. Pia kwenye upande wa majani, majani ambayo yanakatwa ni majani yote ambayo mnyama yote anaweza kala, ambayo tunahitaji yawe katika size ndogo ili mrahisie mnyama kula vizuri hicho chakula chake. Ndoto yangu kubwa katika ubunifu wangu ni kufanya mashine yangu iwafikie wakulima wote, sio tu mijini, pia hata vijijini, kwa sababu mashine yangu ni rahisi kuitumia, mtu yeyote anaweza akaitumia. Pia hata ukija kwenye upande wa kuitengeneza, sio kwamba inahitaji mtu kuagiza vifaa nje ya nchi ndio itengeneze, mtu yeyote anaweza akaitengeneza pale inapokuwa nikapata tatizo lolote. Kwa natamani wakulima wakubwa na wakati wote waweze kuipata ili kuongeza kipato chao katika uzalishaji wa chakula cha kuku, kwa sababu hicho chakula ambacho kitazalishwa hawatatumia tu mifugo yao, pia wanaweza wakasaidia majirani zao ambao pia ni wafugaji waweze kukitumia pamoja. Wito wangu kwa serikali pamoja na wadau wote ambao mnanisikia ni kwamba nahitaji kupata support yenu ya funds ili niweze kutengeneza mashine yenye ubora zaidi ambayo pia itazalisha chakula ambacho kipo katika usalama wa hali ya juu kwa mifugo yetu wote. Kwa ujumla nahitaji zaidi support hiyo ya pesa ambayo itaniwezesha mimi kubuni mashine zenye ubora zaidi.